Ninaye Cornelius Makhanu. CorneliusMakhanu aliwania kiti cha uwakilishi wadi ya Khalaba katika kaunti ya Bungoma katika uchaguzi mkuu uliopita, akimaliza watatu katika uchaguzi huo, na anasema bado atawania katika uchaguzi mkuu ujao. Kando na hilo basi, anatoa hisia zake kuhusiana na masuala mbalimbali. Vilevile ameanza kwa kuzungumzia maeneo ya ama masuala kadhaa kuhusiana na wadi ya Khalaba. Kwa hivyo pale ulipo, iwapo umeanza nasi kwa kuchelewa, usikose kufuatilia kipindi hiki baadaye YouTube, bila shaka katika akaunti Dalmus Sakali, na vilevile tutafute subscribe West TV Kenya ili kuweza kufuatilia mazungumzo haya kwa kina zaidi. Na Bwana Makhanu, nimemaliza tukielekea mapumzikoni kwa kukuuliza swali na ukasema la hasha, Raila Odinga si adui wa umoja wa siasa za eneo hili la Magharibi. Sitakupatia nafasi uelezee, lakini nitakuuliza msukumo huu tunauona katika vyama vya siasa ambavyo chimbuko lake ni eneo hili la Magharibi unatokea wapi?
Wajua, kila mtu anavuta upande wake. Hivi sasa watu wanajipanga na kujipanga, kila mtu anataka awe na sehemu yake. Ndio unaona kuna mvutano katika siasa. Tunatarajia maneno kama haya yatokee. Vile nilikuwa nimesema hapo awali ya kwamba wajua katika siasa hakuna adui wa kudumu na rafiki wa kudumu. Ni kama yale maji yamechafuliwa sasa, na siasa huenda vile inavyoenda. Maji sasa hivi sasa yamechafuliwa, yatakapotulia mwelekeo itaonekana. Ile ya kusema kwamba kwa nini kila chama sasa, kila chama kuna haya mapigano hapa na pale, lazima watu wagongane, alafu baadaye itaisha na tutaona mwelekeo. Manake inapoendelea hivi tutakuwa na mirengo, na mirengo inakuja na itakuwa mirengo miwili kama kawaida. Kawaida siasa za Kenya. Hivi sasa ni watu kujipanga. Yes.
Mbona uliamulia chama cha ANC na ni chama ambacho bado umo ndani na utabakia ndani hadi uchaguzi unaokuja, ama ni swala ambalo utaweza kufanyia tathmini vile vile?
Kwanza kulikuwa na vyama mingi, lakini nikachagua Amani National Congress kwa sababu ilikuwa inasimamia amani na ugatuzi. Kwa hivyo zile sera za ANC zilinipendeza, ndio nikaenda ANC. Tunapoongea sasa bado niko ANC, lakini vile nimekuambia kuna mirengo inakuja, huwezi jua ya kesho, lakini hivi sasa bado niko ANC.
Unazungumzia sera ni kana kwamba tunazungumzia siasa za Marekani. Hapa nchini kuna sera gani ya chama gani? Kwa sababu
Nimekuambia amani na ugatuzi.
okay, is it something ambayo unaweza ukasema ipo katika ANC ambayo inatofautisha ANC na Wiper na ODM na KANU, na kwa sababu vyama vyetu huwa tunaona tu ni wale wale, baada ya muda unabuni kingine, baada ya muda unabadilisha tu amani na ugatuzi.
Well,
Leo sijui umoja na mshikamano, kesho hili na jingine.
Hapo umesema ukweli, kwa maana hata unapochukua manifesto ya hizi vyama vyote unapoleta pamoja, ni kama zote ni kama zinasema mambo yale ambayo yanawiana, kwa sababu hizi vyama vyote ni vya Kenya, vya wana Kenya, na hivi vyama vyote vinahudumia Mkenya.
Naam.
Kwa hivyo shida ama challenges ama yale ambayo wangependa wafanyie wananchi zinawiana. Ndio unaona vile umesema yote ni hivyo, ni kwa sababu vyote ni vya Kenya na zinasabu wa Kenya. Ndio unaona karibu zote zina mwingiliano.
Tunapoangazia matatizo na vilevile mivutano tunayoshuhudia katika vyama vyetu mbalimbali, Ford Kenya, ANC na kadhalika, hilo linatueleza nini kuhusiana na safari ya kuhakikisha kwamba eneo linakuwa na umoja katika siasa za kitaifa? Ni ndoto ambayo haitawahi timia kivyako, ama unahisi kwamba ni ndoto ambayo ipo kutimia wakati fulani?
Kila wakati una maneno yake, mambo yake. Kuna wakati itatimia, tutakuwa na huo umoja. Ni mapenzi ya kila kiongozi wa kutoka eneo letu hili la magharibi kuwa na ule umoja. Kile tu labda ambacho ningependa viongozi wakuu wetu wawe nalo, naweza kuquote marehemu hayati Kijana Wamalwa alisema, Iye kusacrifice. Akasema ikiwa ni mimi ubinafsi wangu utafanya wakati huo sasa upinzani usiungane, afadhali njia ipatikane ya kunitoa. Ile ningeomba tukitaka umoja katika eneo letu hili, tuache ubinafsi, tuwe na heshima na tuwe wa kusacrifice. Unajua, unaporudi nyuma useme sitaki kama mimi ndiye nayeleta mgawanyiko, si lazima tuwe ni muoga ama labda hapana. Ni kwa minajili una sacrifice, tuwe na huo mmoja. Kama viongozi wetu wanaweza kuwa na that sacrifice, labda ubinafsi wawache. Hii lengo ama ya kuweza kuunganisha watu wetu itawezekana. Hivi sasa vile tunapoongea, tunapoenda kwa mitandao za kijamii, vile wananchi, unajua wananchi hufuata viongozi. Vile viongozi sasa wamekuwa wanarusha cheche vile, hata katika nini ya kijamii kuna zile cheche wananchi wanarusha maneno mpaka unaona kweli hapa. Lakini kile mwishowe mimi najua hivi karibuni tutakuwa na huo mmoja.
Aha. Bwana Makhanu, viongozi wetu wengi ni wakora. Sijui hilo kama utapinga ama utaunga mkono. Tunapozungumzia viongozi kwenda katika ikulu kupata basi, kwenda katika ikulu kupata ufutiliwaji mbali wa madeni ambayo yanadaiwa na kampuni zetu mbalimbali, bila shaka kutoka kwa mashirika ya kilimo na kadhalika. Hatuoni chochote ambacho kinaonekana kuwa tangible cha kuweza kumkwamua mwananchi wa kiwango cha chini ambacho kinasukumwa na viongozi wetu mbalimbali, isipokuwa tu sarakasi za hapa na pale, kutafuta bonga points kidogo kidogo za hapa na pale. Huoni kwamba ni ukora?
Siwezi nikasema ni ukora. Kwanza kabisa tusiseme ya kwamba walienda kumuona rais wapewe basi ya timu yetu ya Nzoia. Hiyo basi wamejieleza, wamesema hiyo basi wenyewe ndio walinunua, sio rais aliwapa. Walipeleka tu rais a launch, lakini viongozi wenyewe walitoa pesa wakanunua hiyo basi, wametuambia hivyo. Na kuenda kwa rais, nafikiri si wa kwanza ama si wa mwisho. Watu wengi wamekuwa wanaenda kwa rais, na siwezi sema ni ukora, kwa sababu hiyo ni step moja ambayo wamefanya. Hatuwezi kuanza tu kuwapiga vita tunasema wamefanya ujanja ama ukora vile umeita. Hapana, na haiwezi kufanyika papo hapo. Wacha tuwape muda, yale ambayo wametueleza yatatimika ama hayatatimika. Yasipotimika tu tutasema labda sio wale watakuwa wamefanya ukora, lakini haiwezi fanywa vile vile ikafanyika, itachukua process. Vile wamesema, wacha tungoje tuone. Lakini hawawezi wakaenda kwa rais, rais hawezi akawadanganya.
Lakini maeneo mengine Bwana Makhanu, tunaona miradi mikubwa mikubwa ikizinduliwa.
Hawezi.
Tangu nikiwa mtoto mdogo nimekuwa nikiona vigogo mbalimbali, viongozi wa haiba ya juu kutoka eneo hili la magharibi wakiwa serikalini. Lakini unapozungumzia mradi mkubwa unaoweza kukwamua na kubadilisha kabisa uchumi wa eneo hili la magharibi, ni swala ambalo hatulioni katika eneo hili letu. Japo maeneo mengine tunaona mpaka baadhi ya miradi inawekwa hata katika bajeti ya kitaifa inayosomwa katika bunge la kitaifa. Huoni kwamba viongozi wetu wanatulaghai?
Tunaweza sema watulaghai kwa maana zile miradi unasema zinaweza badilisha maisha ya watu wetu. Kwanza ni ile sukari, miwa. Unajua ilianguka na wanataka kuamsha. Itakapoamuka, kama itaamuka, itakwamua uchumi ya watu wetu. Watu wetu walikuwa wanategemea ukulima wa miwa na kwa kweli ilisambaratika, lakini wanataka sasa kuimarisha ama waamshe sasa viwanda vililala. Itakuwa mapema sana kusema kwamba hakuna kitu kama hiyo. Kila kitu kina muda, tuwape muda, haya yatatimika. Shida ambayo tuko nayo, well, hao wamefanya, wameenda, wametuletea yale wamesema. Sasa sisi tungeunga mkono. Tunapokataa kuunga mkono ndio inaleta ile mgawanyiko kabisa. Wewe unajua huku tumekuwa katika upinzani na kwa kweli hatujapata manufaa katika hii serikali na inaenda kumaliza kipindi cha pili. Lakini sasa wakianza ushirikiano na serikali, Mimi kwa maoni yangu naona hivyo ni bora kwa sababu
Lazima uwe katika serikali ndipo upate maendeleo.
si hivyo, si lazima, lakini unajua kama Afrika nzima na hata kupitia katika nchi yetu ya Kenya, hata wewe unajua na unafahamu kabisa wala ambao wako kwa serikali ndio hiyo umesema miradi kubwa kubwa, ukiangalia zilianzia wapi?
Unajua mwananchi wa kawaida swali hilo linatisha.
Wale ambao walisimama na hiyo serikali. Ni kama vile unaniambia mimi ninapochaguliwa na watu wa Khalaba, si wale wamenichagua, lazima nianzie pale. Kwa hivyo ingefaa hata katiba vile inasema, so long as serikali iko katika uongozi inahudumia kila mwananchi, haiwezi bagua. Lakini hii ni Afrika, tunaona hata zile serikali zimepita, imekuwa ni hivyo, imekuwa ni hivyo tangu.
Kila mtu anazungumzia kwenda katika serikali.
Lakini
Serikali iko wapi? Kwa sababu maeneo mengine yana azma ya kubuni serikali, kutengeneza serikali, lakini eneo hili letu la magharibi, kila mwanasiasa anapopewa fursa katika jukwaa anazungumzia hatutaruhusu kuwa katika upinzani, mara hii tunaenda katika serikali.
serikali, wewe na mimi ni serikali. Yes. Yes. Yes.
Serikali iko wapi? Ni wapi tunafaa kwenda sasa hivi tunapozungumza? Kwa naibu rais, tunafaa kwenda kwa Raila Odinga, tunafaa kwenda kwa handshake, tunafaa kwenda wapi ambapo hii serikali inaonekana ndio tunapelekwa?
Sasa tunaongelea serikali ile inakuja, sio iliyoko.
Naam, naam.
Serikali inayokuja, wewe na mimi hatuwezi jua ni itakuwa ni vipi. Lakini
Naam.
mimi kusema ukweli, mimi hiyo handshake naiunga mkono. Naiunga mkono kabisa kwa sababu imeleta amani, na kile tu labda ambacho naweza kuwa na tashwishi nayo ni kwamba hizi viti tumeona kwa magazeti kwamba viti zitabuniwa. Kuna serikali nyingine pale katikati inaitwa regional government. Hiyo nayo ndio naona kweli hapo nchi ya Kenya kwa uchumi wetu haiwezi ikasimamiwa na ama ikawa na serikali tatu, serikali kuu, serikali ya maeneo na serikali ya majimbo, haiwezi. Hapo ndio naona kwa kweli, hapo hapana, hapo ndio napinga, lakini kwa hii handshake mimi naiunga mkono.
Aha.
Yes.
Naomba tuhitimishe kwa kuzungumzia janga la virusi vya korona. I don't know if you've been doing anything, any interventions kutoka kwako kwa watu wa Khalaba kokote kule, labda zungumzia hilo.
Yeah. Mimi kusema ukweli, hii janga lilipoingia nimekuwa na vikao na watu wangu wa Khalaba. Hapo awali mwezi ni kama mwezi umepita hivi, niliweza kugawa hizi barakoa katika wadi yangu.
Naam. Naam.
Hata nilikuwa kwa vyombo za habari watu waliona, na hivi sasa hata juzi nimekuwa nikijaribu kupeleka haya matanki ama ndoo za maji na sabuni, na nimekuwa nikihimiza watu wetu ya kwamba hii ugonjwa ipo, ugonjwa ipo, kwa hivyo wajilinde, wajilinde kabisa, kwa sababu sisi tuko katika barabara ya kuelekea Uganda na tumekuwa tunaona matrela ambayo yamepika foleni mpaka Webuye kutoka Malaba, na wamekuwa hawa madereva wanatangamana na watu wetu. Kwa hivyo kuna hatari, ni ijapo kuwa tu hakuna huku mahali watu wanapimwa, lakini I'm sure hii ugonjwa iko na sisi, na ningependa watu wamerelax, hawaweki barakoa, hawanawi mikono, yani maisha ni kama wanataka kurudi kama kawaida, lakini nahimiza watu wetu wajilinde, hii ugonjwa ipo na inaua. Yes.
Unaridhika na juhudi ambazo zimewekwa na serikali ya kaunti, hasa zaidi kutokana na kwamba sekta ya afya imegatuliwa?
Kusema ukweli wamejaribu, lakini vile unajua hawezi wakafanya kila kitu, lakini wamejaribu. Wamejaribu kadiri ya uwezo ambao wako nao. Kama kawaida huwa haitoshi, lakini wamejaribu, na ninawahimiza waendelee kujaribu na wasidishe mahali wamefika, wasidishe kabisa. Waweke katika fedha katika wizara ya afya kabisa. Yes.
Naam, mimi sina la ziada, labda nitakupatia dakika moja ya kuhitimisha iwapo utakuwa na lolote la kuweza kusema. Baadhi ya masuala tumeacha nje kutokana basi na muda mchache, tayari dakika zetu zishakwenda kabisa, kwa hivyo hatunalo la ziada ila kuhitimisha. Sijui kama una lolote la kumalizia nalo.
Nitamalizia hivi kwa wazazi wenzangu, wanafunzi wako nyumbani. Tumeona sasa janga lingine, wacha janga la corona, kuna janga lingine wanafunzi wetu hasa wanapatwa na misiba ya mimba, wamejiingiza kwa mambo mbaya sana. Juzi hata nilikuwa kwa rafiki yangu, kwa ofisi ya rafiki yangu wakili.
Ghorofa ya pili, lakini naona watoto wadogo chini ya miaka 10 wanauza ndizi, wamebeba, wanagonga milango, wazazi tumeachilia watoto. Kuna wale wana hawk wanatembeza bidhaa wakiuza, watoto wa shule. Na wazazi tuchunge watoto, tuchunge watoto wetu. Hili ni janga. Mwaka ujao hili janga nalo ni mbaya zaidi. Tutakosa watoto wanapoteza maadili, wamepotea. Kwa hivyo wazazi tulinde watoto. Na watu mwisho kabisa, watu wangu wa Khalaba Ward, mimi niko, mkinihitaji niko, nitakuwa nawatembelea vijijini katika kila hali, tuko na nyinyi. Vile nimewaambia 2022 mimi niko, tuko pamoja na tutafanya kazi kwa pamoja. Tutumishe amani na tupendane.